You made me proud, eh? Mimi upande wangu ninaweza kusema tu we have so many players across the world whom have the potential, the talent, connection. Now we started by Didier Drogba. He was here. And we have some agreement. We are going through the document between the government of Tanzania and him also to be part of us related to the AFCON. Rio is among them. Now I can say we need Rio because we know his connection. Wakati mwingine tunapenda kubeza mambo lakini hatujui nguvu kubwa na effort zinazofanywa na viongozi wetu kufanikisha mambo. One of the big agenda was moving around the city, actually across the country, is Rio to posting. And I was expecting a question like that. Why Rio didn't post in the account? Why Rio? Why Rio? Why Rio? Why Rio? And people trying to follow Rio and they're looking at, okay, which post do you want Rio to put there so that you can believe Rio is in Tanzania. Na hii ninapenda kusema tunapenda, let me try to put it in my language so that I can be clearly understood because this is coming from my country. Tunapenda kujadili mambo kwa kuyaona bila kuyajua. Na mwisho tunaamini tunajua kila kitu. Ulishawahi kufikiri mtu uko naye anaongelea mema juu ya nchi yako, anaongelea namna ambavyo serikali inavyopiga hatua, alafu wewe baada ya kuchukua ile content uipeleke duniani unataka posti yeye, alafu akisha posti ndio itaonekana sasa amekuja Tanzania. Yaani akiposti wewe ndio utajua yuko Tanzania. Sasa ni jambo ambalo limekuwa kama mtu akiposti ndio, of course tunajua utamaduni wetu, tunaweza tukaenda kwenye shughuli tukaalikwa, shughuli yenyewe hata haikuhusu sana, lakini unaanza kukaa na simu yako pale na rekodi, umeshapeleka kwa watu. Unajua, hata wewe sio mwandishi wa habari. Sasa nafikiri kila mtu anafanya kazi hiyo. No. Hawa watu wakubwa tunapowaengage tunaanzia mahala kwenda tunakotaka. Ndoto yangu mimi ilikuwa sio Rio aposti kwenye mtandao. Na nimemuomba, nimemwambia Rio usiposti. Ndoto yangu mimi ilikuwa Rio aje hapa kupitia agency yake anisaidie kuscout vijana wazuri wa talent ya Kitanzania waende kucheza duniani ambako yeye anajua kona zote za dunia. That is my dream. Post is one day. Actually, anaweza akaposti leo, kesho akaposti kitu kingine. Lakini for me akinisaidia kumtoa mtoto mmoja wa Kitanzania, nikamwona ameenda kucheza kwenye Premier ligi za Spain kule, nikamwona yuko Ujerumani anacheza kule, nikamwona yuko Europe kule, Ufaransa kule, nikamwona yuko Middle East. If you don't know, kama hujui, Rio ndio miongoni mwa watu waliomfanya Ronaldo kaenda kucheza Saudia. Sasa tusing'ang'ane kama mitandao ndio, yani kwamba ukipostiwa ndio umekubalika. Sasa hapa mmemsikia Rio mwenyewe. Timu yetu under 20, under 17 inayokwenda kucheza iliyo qualify kwenye World Cup, anatuma timu yake ya agency yake kwenda kuscout watoto wa Tanzania watakaofanya vizuri, anawachukua kuwatengenezea njia ya kuingia duniani. What more do you want? Okay, let's choose Tanzanian fellows.
Let's choose between Leo to post on his Instagram or to go in Qatar watching the match under 17 and picking our boys or our girls to take them to the world. Tuchague, tutataka Leo aposti au atusaidie kuchukua vijana wa Tanzania kuwapeleka duniani. Alafu bila haya mtu unaenda kwenye kucomment tena kwenye kumzodoa tena kwenye akaunti yake, yani na macho yamekutoka. Kuna wengine tu jamani, unajua mambo ya kula bure na yeye ana shida yake. Kuna mwingine ukimwangalia amekaa pale kumchambua Leo. Wewe kweli, do you have that guts? Leo ni captain wa England mstaafu, ni captain wa Manchester. Mwenzako amecheza na kina Beckham, amecheza na kina Ronaldo ambao hata mkono wao hujawahi kuushika. Alafu kwa sababu tu ya tofauti zetu tu hapa za mipira hapa tunaanza kumuingiza mgeni wetu kwenye mijadala ambayo haina eti. Lakini angalia la pili, Leo kupitia ziara yake hii hapa, kupitia ziara yake amegundua potential tulionao Tanzania ya uwekezaji ni kubwa. Ndio maana hapa mnamwona waziri wetu wa ardhi amekaa hapa. Leo amefanya kazi na makampuni makubwa kiasi kwamba yako tayari kuja kuwekeza Tanzania, na hapa tayari wameshakubaliana waziri wa ardhi, timu ya Leo na timu ya Wizara ya Ardhi wana form discuss, wanaanza discussion namna gani tubadilishe miji yetu kuifanya kwa miji ya kisasa. Hapa mmemwona DG Terry kutoka TISEZA chini ya waziri wetu Profesa Mkumbo, wamempa Leo eneo ambalo anakuja kujenga training center ya kwake hapa Tanzania. Waziri wetu wa maliasili kwa kazi kubwa na network anayojua Leo alionayo, jana wamempa ubalozi. Wanakaa kuangalia area zipi Leo atawasaidia. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, hebu twende taratibu, twende taratibu. Hii sio ndoa kwamba eti kwa sababu ni post basi kama kweli unanipenda hii watu wajue umenioa. Kwa sisi tumenufaika sana na ujio wake. Kimsingi ilikuwa nambembeleze ikiwezekana akae zaidi ili tupate mengi zaidi. Takupa mfano mmoja mdogo tu. Wanaotengeneza saa ya Rolex ni rafiki zake Leo. Juzi wakati Wizara ya Madini imemtuma kamishna amefanya presentation, Leo ndoto yake ni kuwashawishi watengenezaji wa Rolex duniani waweke Tanzanite kwenye Rolex iuzwe duniani na Tanzanite yetu ipande thamani. Wewe unataka kuposti. Sasa huwa unasemaga hivi, when general discussing kruta mnatulia. Naomba kurudia tena. Ukikuta majenerali wanajadiliana jambo, wewe kuruta kaa kimya. Si kama mnaelewa? Mkikuta majenerali wanajadiliana jambo, wewe kuruta kaa kimya. When general are talking, just keep quiet. Sasa niwaombe wizara yetu, tunayo ndoto ya kuhakikisha tunatumia kila network tutakayokuwa nayo kutoa mchango chanya wa kutimiza ndoto za Watanzania, hasa watoto wenye vipaji wanahitaji kushikwa mkono. Leo kama mgeni wetu huyu amekutana na spika wa bunge letu, amekutana na waziri mkuu wetu, amekutana na mawaziri, na anaondoka ana passion kubwa ya kurudi Tanzania. Na moja ya swali ambalo mwandishi mmoja ameuliza, sitasema nini, mimi nataka aje ajibu mwenyewe Leo.
Ndoto yake kuhusiana na wachezaji wakubwa ma legend kuja Tanzania.
Kama bado mwanao anachezea simu yako, nimekuletea hii KC66, KC67 pamoja na H37. Hizi tablet ni tablet ambazo zina uwezo wa kukaa na chaji kwa muda mrefu. Pia unaweza kuweka line pamoja na kuconnect internet, ambazo ndani utakuta kuna Netflix, YouTube, Instagram pamoja na Play Store. Hizi tablet pia ni tablet ambazo zina kioo kigumu ambacho sio rahisi kuvunjika, na pia zina betri ambazo zina uwezo wa kutunza chaji kwa muda mrefu. Mtoto wako akishika hii simu yako iko salama. Tablet aina ya A37 unaipata kwa 60,000 tu, na tablet aina ya K66 unapata kwa bei ya 175,000. Unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari 0759591123 au kupitia mitandao yetu ya kijamii @tabletzetu_tz. Tunapatikana Sinza Mori, Dar es Salaam. Kucheza huku akijifunza sio kupoteza muda.